Kujilinganisha na wengine ni sawa na kujitukana au kujishusha thamani halisi ambayo uko nayo. Hello, hii ni Success Path Network, H1 Teach One, na mimi ni Ezden Jumanne. Ikiwa ndio kwanza leo hii umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza kabisa, basi karibu sana na hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu nzuri za kuelimisha pindi tu zinapotoka. Haya, leo tunaongelea madhara ya kujifananisha na watu wengine pamoja na kujaribu kukufanya uione thamani yako halisi ili uanze kujikubali mwenyewe na kufanyia kazi ndoto zako. Sasa hebu tuyazungumzie maua kidogo, kwa sababu naamini mfano wake utatufungulia ufahamu mkubwa juu ya thamani tulionayo sisi. Unafikiri kati ya ua lili na ua rozi ni lipi bora zaidi? Ukimuuliza mtu yoyote swali hili, jibu lake litategemea hulka yake mwenyewe. Anaweza kufikiri kuwa ua rozi ni bora na zuri zaidi, au labda ua lili ndio bora na zuri zaidi, au kuna mwingine anaweza kufikiri kwamba hakuna ua lililo bora zaidi kati ya lingine. Sasa haijalishi uko sahihi au la, kwa sababu ukweli ni kwamba kila ua lina uzuri na upekee wake na huwezi kuyalinganisha maua haya. Mimi naweza nikachagua ua lili na wewe ukasema ua rose, lakini je, tuulizane, ni kweli majibu hayo ni sahihi? Ukweli ni kwamba hatuwezi kulinganisha kwa sababu uzuri wa ua rose haupunguzi uzuri wa ua lili, na kwa vile vile ua lili pia uzuri wake hauwezi ukapunguza uzuri wa ua rose. Ninachofahamu na kukubaliana nacho ni kuwa maua haya yote kwa pamoja yanaweza kutengeneza bustani nzuri sana ya maua. Hebu zifikirie bustani za maua ulizowahi kuziona, au kama hujawahi kuziona, picha zipo hata Google. Utagundua kila moja ina uzuri wa aina yake. Mchanganyiko wa kipekee wa maua yaliyopangwa kwa ustadi hufanya maua yazidi kupendeza na kuonekana vizuri zaidi. Hii ni kwa sababu kila ua lina. Chukua hatua.